Loveness.
Abe mama.
Sogea hapa. Hiyo umetoa wapi? Hali ya kuwa wewe hata gengeni hupajui. Umenunulia wapi?
Amenipa kaka Kevi, lakini alinipa kama zawadi tu. Sio kwa ubaya. Nilikataa, lakini yeye mwenyewe ndo kanilazimisha.
Sitaki nikuone. Toka hapa!
Kama nitaruhusu hilo jambo litokee, nitakuwa nazidi kumsogeza karibu Amina, na kitu ambacho mimi sikihitaji. Sitaki kabisa kuwa na ukaribu na yule mwanamke, hususan wa kimapenzi, sitaki.
Mimi nafikiri rafiki yangu, kama huyu dada wewe umuhitaji na umpendi, huo ndio muda mwafaka sasa kumwambia ukweli. Wewe kubali ofa yake. Afu kisha kubali, huko mtakapokwenda ndio mchane sasa umwambie ukweli. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wewe ndio umeyataka haya mambo. Kwa hiyo unatakiwa uyamalize. Na uyamalize kwa staili gani? Mwambie tu ukweli.
Lakini kama ukweli nishamwambia, hata lengo la mimi kumtafuta yeye nilikuwa nishamwambia. Sioni sababu ya kuendelea kung'ang'aniana. Eh? Alafu nikikubali kutoka naye ataingia gharama, na kile ambacho anakihitaji hakitokuwa. Zitaanza lawama kama zile za mwanzo. Unajua wigi nimenunua bei gani? Unajua makeup nimefanya kiasi gani? Nguo nimenunua mpya. Kwa hiyo sitaki hayo mambo yatokee bana. Wewe mwambie hilo swala haliwezekani.
Mimi nafikiri kama mtu yeye ndio anayetafuta, yuko tayari kugharamia. Na sioni kama kuna hasara, kwa sababu yeye ndio anayetafuta. Kwa hiyo mimi sidhani kama ukimkubalia atakudai gharama, kwa sababu yeye ndio anayeomba, sio wewe unaomba. Kumbuka hilo. Na hata kama akikudai gharama, wewe kwako vitu vidogo hivyo ndugu yangu, sidhani kama utashindwa kumlipa gharama zake. Na yule unavyomuona, sidhani hata 50,000 kama inazidi.
Kwa hiyo unashauri nikubali kutoka naye out?
Yeah, mimi nakushauri ukubali kwa lengo la kwamba ukifika kule kamsikiliza anachotaka kukwambia. Huwezi kujua anakuambia nini. Akileta yale masuala yake ya kukutaka, mkatae. Kwani shilingi ngapi? Unamkataa tu. Kuumia ataumia, atapoa. Maisha mengine yataendelea kuliko kuendelea kumficha ficha. Yeye kichwani mwake atakuwa anajenga imani kwamba wewe unaweza ukawa ndiye anayekuhitaji, lakini kumbe wewe hauko hivyo. Kwa hiyo baadaye ataumia zaidi. Bora aumie sasa hivi, atapoa.
Basi sawa, hakuna shida. Mimi nitakubali mwaliko wake, lakini kwa sharti moja tu. Mwambie sio usiku, tutatoka mchana kweupe.
Ndugu yangu, kwa hiyo usiku unaogopa?
Ah, sio kwamba naogopa, unafahamu fika kwamba mimi sasa hivi nyumbani kwetu pale kuna mambo yanaendelea. Eh? Kwa hiyo nikisema nitoke usiku nirudi labda asubuhi au usiku wa manane ule, tatengeneza taswira nyingine ambayo itaniletea shida pia nyumbani.
Mimi nakujua wewe ndugu yangu. Wewe unataka mchana, unataka uweke na ushahidi ili itakalotokea watu watakuwepo.
Kaka, hivi na Loveness mna mahusiano gani?
Kwa nini unaniuliza maswali kama hayo?
Nakuuliza kwa sababu humu ndani story ni wewe na Loveness. Kwani mna mahusiano?
Hakuna kitu kama hicho.
Kaka, usinifiche. Unajua mimi kila siku niko upande wako. Niambie tu ukweli.
Kendi, nimekwambia hakuna kitu chochote. Ni majibu gani au unayahitaji wewe?
Kaka, ina maana hata mama adanganye? Ila kama ni kweli, utakuwa umejizalilisha sana na utakuwa unaishushia heshima familia yako.
Kwa sababu gani?
Kaka, wewe ni mtoto wa kitajiri. Unawezaje kutembea na dada wa kazi?
Kendi, kwa hiyo unataka kuniambia watu walio katika hali ya chini kimaisha hawastahili kupendwa eh?
Simaanishi hivyo.
Unamaanisha nini?
Kaka, angalia hadhi yako.
Hadhi inahusiana nini na mahusiano? Kendi, unaelewa nini kuhusu mapenzi wewe? Kitu gani unachokijua? Kutofautisha maskini na tajiri, sio? Ulishawahi kupenda?
Kaka, hujanielewa unajua. Mbona wanawake wapo wenye pesa zao eh?
Mimi sitafuti kazi. Mimi sitafuti pesa. Kwa sababu nafahamu mapenzi hayafungamani na pesa. Mapenzi hayafungamani na kitu chochote zaidi ya hisia.
Kwa majibu haya basi naanza kuamini maneno ya mama.
Wala hakuna shida kama utayaamini maneno yao, kwa sababu Loveness ni mwanamke pia na anastahili kupendwa kama unavyostahili kupendwa wewe. Amini tu.
Ni mwanamke lakini hafai kuwa mkwe kwenye hii familia.
Mimi natafuta mke, sitafuti mkwe katika familia hii. Kwa ni jukumu lao tu kupokea ama kutokupokea. Ila narudia kukwambia, nimekwambia kitu ulichokisikia ama unachokifikiria hakipo.
Kwa kweli hapana. Mimi kama mdogo wako siko upande wako. Kwa heri.
Kendi. Usisahau kitu kimoja. Baba yako na mama yako hawakuzaliwa katika utajiri huu walionao. Walikutana wakiwa masikini, wakatafuta, wakapata. Hivyo hivyo atakwako pia. Kizazi chako kinaweza kikazaliwa nje ya hizi mali unazoziona.
Uwe na jioni njema. Naona hauko sawa kaka.
Mimi nashukuru sana mama kwa mwaliko wako.
Karibu sana. Mimi mwenyewe nimefurahi kukuona. Maana nilisisitiza hasa uje.
Kweli.
Ni muda hata hivyo.
Ndio kaambia leo lazima uvunje shughuli zako zote uende kwa mama yako.
Muda sana sijafika.
Shughuli haziishi. Tukisema tuanze kuzifuatilia shughuli, mambo yetu mengine yanakuwa hayaendi. Kwa lazima tu balance huku na huku.
Kweli.
Haya yafanyike na haya pia yafanyike.
Kweli kabisa.
Babangu. Mnaendeleaje huko na mwenzio?
Tunaendelea vizuri tu.
Nafurahi kusikia hivyo. Baba, ndoa lini?
Ndoa?
Ndoa?
Najua hata wewe unataka iwe haraka haraka. Tusicheleweshe sana, tusicheleweshe. Unajua ndoa ina umuhimu wake na uzuri wake. Kwa inapokuwa haraka haraka ni vizuri zaidi kuliko kuichelewesha. Na hapa tulipo mimi na mamako ndo tuna kimuhemuhe kweli yani. Najua nawe unatamani iwe haraka haraka.
Mama, washroom ni wapi?
Ah, hapo tu. Hapo. Unaweza tukunao hata hapo.
Nataka niende bafuni kabisa.
Ah, nenda hivi, mlango wa kwanza, mlango wa kioo upande wa kulia hapo.
Sawa.
Haya.
Mama anakuja.
Unajua nini Mama Tina? Mwanangu yani
anaonekana anaogopa, lakini sio uoga, ni nidhamu zimezidi. Ana heshima sana.
Wewe ni mkwewe. Si unajua tena.
Mimi sitaki huko wa kuogopana bwana. Mtu hana hata raha, akimuona baba mkwe kapitia huko. Akimuona mama mkwe kapitia huko. Mimi huko hivyo siutaki.
Ndio kwanza. Si unajua ndio mwanzo, mwanzo mgumu shoga yangu.
Sawa.
Na wewe ndio mwanao sasa.
Nilishakuambia Kevin ni mwanangu mimi, kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi humu ndani.
Mimi mwenzio nadeka. Christina wangu huja amka tu mama, amka ukaoge. Mama, juisi tayari. Yaani sijui yule mtoto jamani, sijui niseme nini, jinsi anavyonihendo.
Ala! Kumbe ndio kisa cha kuichelewesha hii ndoa, ili uwe unabembelezwa bembelezwa.
Akishaingia hapo ndani mazima, si ndio basi tena. Na hisi hata nikiwa kitandani tu nakuja mama, unataka nini mama?
Hebu acha ujinga wako, ndoa iwe haraka bwana. Wewe vipi? Mimi nakuamini wewe ujue.
Itafanyika shoga yangu.
Ifanye haraka haraka.
Usijali.
Mimi nakuamini.
Tushawaunganisha, lazima lipite. Weke viwe. Una matatizo gani wewe mtoto wewe?
Kwani nimefanya nini tena mama?
Umefanya nini? Haya, pale ulitaka kuongea nini wewe? Nilishakuona kabisa.
Kwani mimi nimesema kitu gani mama yangu pale?
Ulikuwa una dalili kabisa ya kutaka kukataa ile ndoa. Nilivyokukazia jicho pale si ndio ukaogopa? We mtoto wewe. We Kevi wewe. Lengo lako ni kunitia aibu mimi.
Lakini mama, mimi uliniambia kwamba tunakuja kumsalimia tu mama yake na Tina. Mimi hakuniambia kama mna process zenu zingine tena. Mimi masuala ya ndoa mimi naye tulizungumza lini mama?
Kwa hiyo ina maana wewe hujui chochote kinachoendelea au unajizimisha data tu? Tumekuja kumsalimia mkweo. Na mengine pia tuyazungumze, kwani yeye hana haki ya kukuuliza wewe? Wewe si ndio mlengo wa hiyo ndoa? Sasa wewe ole wako utibue. Ole wako.
Sawa basi twende, mengine tutazungumzia nyumbani.
Muone vile. Jambo lishakuwa liko kwenye process la kuendelea, tumalize, wewe unataka kulirudisha nyuma. Mtoto watu kakufanya nini?
Sasa mimi nimefanya kosa gani pale? Mbona sijaongea kitu chochote mamangu?
Nafikiri mimi sikujui wewe. Tayari ushaanza kutega mdomo wako, uanze kupanua domo lako leo uanze kuongea kwamba sitaki. Sasa ole wako ukatae. Naongea jambo hilo moja tu usikiwe. Mtoto gani wewe? Una mdudu wa sikio?
It's Twist Daddy on the beat.
Taratibu mueleze jinsi gani nampenda, wala usiyabakize yote nilokuagiza. Taratibu mueleze.
Unajua mtoto wetu inafika mahali mume wangu nitaonekana kama ni mama mjinga au mama ambaye hawezi kulea.
Nini maana ya kusema hivyo?
Kila kukicha vituko vinaongezeka mume wangu.
Sasa kwa nini una entertain mambo yote hapa? Wewe mpaka unasema mambo yanakushinda. Anakushinda vipi? Si mtoto wako huyo?
Haya, niambie kuna nini kimetokea?
Ujue wakati Tina ananiletea yale malalamiko juu ya Kevi, nilikuwa naona labda anamsingizia. Lakini kumbe mume wangu ni kweli. Leo nimeshuhudia kwa macho yangu. Tena huyo mwanamke mume wangu hatoki mbali. Nakumbuka ule usemi unaosema kikulacho kumbe kiko nguoni mwako ni kweli.
Kwa hiyo unataka kusema yuko jirani na nyumba zetu hapa?
Sio kwamba yuko jirani na nyumba zetu, yuko humu humu ndani. Tunakula naye, tunacheka naye. Ni dada wa kazi.
Mke wangu unanichanganya sasa.
Oh. Wewe hujachanganyikiwa, mimi ndo nimechanganyikiwa zaidi.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Asubuhi mume wangu, kama nilivyokuwa nimekuomba ruhusa kwamba anahitaji kwenda duka la vipodozi na duka la urembo.
Okay.
Nikafika kwenye duka la urembo, nikakutana na Kevi. Akawa ananunua cheni ya kike. Na ukiangalia mwanangu si mpenzi wa kuvaa cheni. Nikamuuliza Kevi, hii cheni ya kike mwanangu unampelekea nani? Akaniambia mama usijali, nampelekea mke wangu mtarajiwa. Nikiamini ni nani? Ni Christina. Narudi hapa nyumbani, yule binti nimemwomba maji ya kunywa. Ile cheni kaivaa.
Nani?
Loveness.
Unasemaje?
Ndio.
Huyo mfanyakazi?
Huyo huyo.
Kevin, kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu.
Usijali, nakusikiliza.
Unajua kuna muda najisikia aibu kuambia maneno hata kuambia.
Usiwe na wasiwasi Amina. Wewe niambie tu.
Kevin, unajua tangu siku ya kwanza nimekuona, picha yako imekuwa ikijirudia kichwani mwangu. Najua utaniona mimi mtu wa ajabu au mwanamke msumbufu, lakini naomba tu unisamehe.
Amina, unajua mpaka sasa mimi bado sijaelewa maana halisi ya wewe kuniita hapa ni ipi, kwa sababu nakuona unatengeneza maneno tu ila huendi kwenye pointi. Shida nini mama? Ongea tu.
Sio kama nazunguka Kevin. Tatizo kitu ambacho nataka kukiongea ni kitu kigumu sana kukizungumza mwanamke.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa kama wewe ndo unakifahamu hicho kitu na unaona ni vigumu kukizungumza, mimi nitakijuaje?
Kwanza kabisa naomba uniahidi kwamba hutanifikiria vibaya kwa yale ninayotaka kuyaongea.
Wala usijali kuhusu hilo, wewe niambie tu.
Nikamuuliza, wewe hujawahi kwenda hata gengeni, hii cheni umeitoa wapi? Na nikavuta picha, nilimuona mwanangu anainunua, nikawa namuuliza niweze kupata majibu. Yule mtoto alivyokuwa hana hata uoga, kaniambia kweli mama, hii cheni nimepewa zawadi na kaka Kevi.
Mke wangu, mbona nivuruge akili lakini? Una hakika naye unaniambia kweli?
Tuna miaka 30 ya ndoa mume wangu. Sijawahi kuongea uongo. Na pia pale ninapoona mume wangu nimekukosea, napiga chini magoti na kuomba msamaha ili kukifundisha kizazi chetu kione sisi tunavyoishi. Na kweli mume wangu, watoto wetu walishai kushuhudia ugomvi hapa mimi na wewe.
Haijapata kutokea.
Sasa kwa nini mimi nikuongope?
Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba Kevin ana mapenzi na huyo Loveness, ndio?
Kabisa, bila hata kupepesa macho. Ushahidi nimeuona
Na kwa hiyo muunganiko wetu ambao tunataka kuunganisha kati ya Tina na Kevin ni kama tunatwanga maji kwenye kinu, si ndio?
kabisa. Kivuruge ni huyu Loveness.
Sipasi kukulaumu mke wangu kwa sababu huwezi kujua kila ambacho kinatokea.
Kweli.
Wewe ndio ambaye ulimleta Loveness ndani hapa na kusema kwamba ni binti mzuri, unafahamu wazazi wake na vitu kama hivyo. Sasa najua huwezi kuwa ulikuwa unajua kingine zaidi ya hicho, na ndio maana wote tulimpokea.
Kweli.
Na tumekaa naye muda mwingi. Lakini sasa kwa picha hii ambayo inatoka moja kwa moja, nakosa kujua cha kusema kwa kweli. Nakosa kujua cha kusema. Kevin. Kevin.
Kelvin, mimi nakupenda. Naomba uwe mpenzi wangu.
Kwa nini umenichagua mimi Amina na si mwanaume mwingine?
Unafanana na mwanaume ambaye namuota kila siku. Yaani namaanisha mwanaume wa ndoto zangu. Kelvin, nakuahidi kama utaruhusu niwe mwanamke wako, basi nitakuwa mwanamke wa pekee katika maisha yako. Yaani namaanisha hautajuta kuwa na mimi. Nitakufanyia kila anachostahili kufanyiwa mwanamume.
Amina, kiukweli maneno yako yanashawishi, lakini pia hata sura yako, bila kusahau umbo lako zuri. Mwenyezi Mungu amekupa vitu vingi sana ambavyo wanawake wengine hajawapa. Lakini tunapozungumzia swala la mapenzi huwa liko tofauti kidogo, hasa kwa mtazamo wangu mimi. Mimi huwa na vitu vya ziada naangalia, ukiachana na uzuri wa mtu, umbo au rangi yake.
Kevin, huduma zote tunazompa kama mtoto wetu, tunamyenga yenga, tunamweka vizuri. Anakwenda kutafuta kutembea na mfanyakazi.
Lengo ni kutufedhesha tu mume wangu. Lakini hapa ilipofika sitaki aibu. Sitaki fedheha. Huyu binti ninamfukuza tena leo leo. Sisubiri kupambazuke.
Bora umesema, kwa sababu nitaka kukuuliza kusikia maamuzi yako, lakini kama vile umesoma picha yangu ya sura umejua kama nilikuwa nataka kuuliza nini. Mimi kwa kweli, kusema ukweli na kwa haki ya Mungu, hilo na mimi naliunga mkono moja kwa moja, kwa sababu ni binti na si wanaume wanataka kuingia sana kwenye wafanyakazi, basi jukumu hilo unalo wewe. Tuanze na hilo kwanza, tuangalie tunakwenda wapi kwingine mbele.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Na kuachia hicho kitu.
Wala na ndio maana sikutaka kuchukua maamuzi bila kukuambia wewe. Hilo mimi niachie. Asiweze kutuvuruga.
Mtoto gani asisikie maneno ya wazazi wake? Mtoto gani anakuwa hivi? Eh? Kwa penzi gani na yule mfanyakazi?
Sijui kitu gani amependa. Hata sijui. Labda anataka kumsaidia kwa vijijini wana hali ngumu. Sasa yeye akalea watoto yatima huko. Wanashinda kutwa nzima wapate hata riziki ya kula. Unamlea mtu ambaye uko na wazazi wake.
Mimi nakupa baraka zote mke wangu za kumuondoa huyu binti hapa nyumbani. Tuone kinachofuata kitu kingine kipi sasa baada ya hicho kwa kimekwisha. Lakini uamuzi moja kwa moja.
Na siyaongei haya kwa nia ya kutaka kukukosoa ama kukurekebisha au kukusahihisha, hapana. Lakini nitayaongea kwa sababu ndio mtazamo wangu. Mimi na wewe tunapendeza tukiwa marafiki na sio wapenzi, kwa sababu mtazamo wangu mimi na mtazamo wako wewe ni vitu viwili tofauti. Sasa kama tutaingia kwenye mahusiano, nafikiri itatuletea shida sana huko mbeleni. Ni vyema tukabakia kwa marafiki.
Ina maana Kelvin, kwa hiyo inamaanisha kwamba hauna hata chembe chembe ya hisia juu yangu? Yaani haufikiri kabisa kunipenda?
Sio kwamba sifikiri kukupenda, ila sifikiri kuingia kwenye mahusiano na wewe ya kimapenzi. Nafikiri muda wangu mimi umeisha. Siwezi kuendelea kukaa hapa. Kama tunaondoka tuondoke, au kama nakuacha nikuache.
Mama, mimi hicho unachokifikiria wala hakipo mama yangu. Hayo maamuzi unayoyafanya ni magumu kwangu, unanionea. Mimi Kevi namheshimu kama kaka yangu mama. Naondoka hapa mimi naenda wapi? Ndo kazi ambayo naitegemea mimi niendeshe maisha yangu. Huko mtaani nitaenda kuhangaika mama yangu. Mama, wewe una mtoto wa kike kama mimi mama, basi kuwa na huruma, vaa viatu vya mama, unionee huruma mama, mimi mtoto.
Ishia hapo hapo. Unanifundisha kulea. Ha? Kwa hiyo uko hapa kwa ajili ya kunipa somo kwamba na mtoto wa kike nivae viatu vya umama. Tayari mimi ni mama. Mabinti hawa na kijana wangu huyu. Haya unayoyazungumza ulipaswa kuyafikiria kabla hayajatokea. Subiri. Taratibu tutaelewana. Nilikufuata nikakwambia, binti, kaa mbali na mwanangu, yule ni mume wa mtu mtarajiwa. Kuna ukaribu baina yako na yeye, umenipa mashaka. Ukasema hapana mama. Leo hii unakuja na sera za kuniambia eti amekupa zawadi. Wewe huwezi kukataa.
Mama, lakini nilikwambia mimi nilikataa, yeye aliniambia hanipi kwa nia mbaya. Mama, sasa mimi hapo kosa langu liko wapi?
Labda sitaki kunitibua. Alikukata shingo afu akaivalisha ile shingo, alafu baada ya hapo akakurudishia shingo yako. Ungekuja kuniambia, mama, mimi kaka Kevi kanivalisha hii cheni na nilimkatalia, ningekuona wewe ni muungwana. Sikiliza binti, sitaki kupaisha sauti yangu. Mlango ule pale.
Mama, haki ya Mungu.
Hey, we mtoto, nikufanyeje mimi?
Mimi mama, naomba unisikilize.
Nikufanyeje?
Haki ya Mungu, mimi marehemu babangu afufuke, sina mahusiano yoyote na Kevi. Mama, mimi namheshimu kama kaka yangu.
Sitaki kuniapia marehemu waliolala kaburini, kwa sababu hao marehemu wewe hawajakuambia ufanye unachotakiwa kufanya. Umeamua akili yako hii hapa hii itawaliwe na hisia zako.
Nakuhangaika.
Sasa sina huruma na wewe. Hapa tayari kuna masuala yanaendelea kati ya familia yangu mimi na ya Christina. Unataka kunitia doa?
Mama, tumuite tumuulize.
Wewe sitaki ushahidi, nyanyuka.
Tumuite tumuulize.
Nyanyuka.
Mama, tumuite tumuulize.
Nyanyuka. Nyanyuka.
Usinifukuze kwanza mama, tumuite Kevi tumuulize mama kwanza. Mama, usinifukuze mama, nionee huruma mama.
Nyanyuka. Nyanyuka binti yangu mzuri. Nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka.
Nisamehe mama.
Nataka nikusamehe. Wewe mbwa. Wewe. Kachukue kilicho chako. Kachukue kilicho chako. Wewe mlango huu hapa, kachukue begi lako. Wewe. Nisikilize. Nimeshakulipa mshahara wako wote. Umekaa kwangu wiki 3 tu. Lakini nilivyokuwa muungwana nimekupa wa mwezi mzima. Haya, kachukue kunguni wako ndani mabegi yako.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.